Ana ufundi mkubwa zaidi ukimlinganisha na zaidi ya Jean Charles Ahoua, kwa maana kwamba kwenye dribbling ana uwezo mkubwa wa kudribble, wa kukota mpira
Yaani anavutia kumzidi Ahoua.
anavutia kumzidi Jean Charles Ahoua, lakini pia ana uwezo wa kukokota mpira kuliko Jean Charles Ahoua. Ana uwezo mzuri wa kufanya feints, ziwe ni body feints au pengine na vitu vingine kama hivi kuliko Jean Charles Ahoua, hiyo iko wazi. Lakini pia ball control, si ndio, namna ambavyo anaweza kuchezea mpira, unaona pia anayo bora zaidi kuliko Jean Charles Ahoua. Hivyo ni vitu ambavyo naweza nikampatia. Lakini ikija kwenye sanaa ya kuongezeka kwenye eneo la mwisho la boksi la mpinzani na uwezo pia wa kushambulia boksi la mpinzani, Jean Charles Ahoua ni bora zaidi yake. Ila sasa ukicombine vile vitu vyote vyote ukaviweka kama kumradhi, ukaviweka kama package moja, moja kwa moja unasema kwamba Pacome atakuwa ni bora zaidi. Sasa lakini katika namna ya kuathiri mchezo na kuathiri matokeo, mimi nafikiri kwamba Jean Charles Ahoua amekuwa bora zaidi kuliko Pacome kwa msimu huu.
Tuzo nyingine ambayo itakuwa nasubiriwa kwa hamu sana ni ya kiungo bora, na bila shaka Faisal, Pacome, Ahoua watakuwepo ndani. Hiyo pia unampa nani?
Kwenye tuzo hiyo of course ni tuzo ambayo utasema inaweza ikaleta utata kwa namna moja ama nyingine. Kwangu mimi pasina kupepesa macho nikisema kwamba sasa tutazame tu mchezaji wa eneo la kiungo kwa majukumu yake. Kwa mfano viungo wamegawanyika. Kuna central midfielders, kuna defensive midfielders, si ndio? Kuna attacking midfielders, si ndio? Hao wote wanatofautiana kwenye majukumu, lakini wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la kiungo. Na ukitaka kumhukumu mmoja mmoja, ina maana ukaweza kumhukumu kulingana na roles alionazo, si ndio? Ukienda kuangalia viungo wa kuzuia utataja kina Khalid Aucho hapo, wakina Yusuf Kagoma, si ndio? Central midfielders kwa maana viungo wa kati utamtaja mtu kama Fabrice Luamba Ngoma ambaye amekuwa akifanya vizuri pia kwenye eneo hilo. Huo ni mfano mzuri ambao pia unaweza ukautaja hapo. Ukitaja attacking midfielders ndio utawataja kwa maana ya kina Pacome Peodoh Zouzoua, utawataja wakina Jean Charles Ahoua ambaye pia mimi kwangu Faisal Salum ana attributes za kukupatia kwenye almost maeneo yote. Kwa maana kwamba unaweza ukamcheza kama central midfielder akakupa kitu, unaweza ukamtumia kama attacking midfielder akakupa kitu, lakini kwenye defensive midfielder anaweza akacheza ingawa sio kwa ubora ule ambao pengine unaweza ukawa unahitajika. So kwangu mimi kwa muktadha huo nafikiri kwamba Faisal Salum Abdallah kwangu nafikiri naweza nikampatia hiyo tuzo, ingawa kwamba ameangushwa na timu yake kutokana na kile ambacho imekifanya, lakini Faisal ni complete package yeye kama mchezaji, na kwa msimu huu pia unaweza usimuone kwenye namba kubwa ya mabao, lakini he's there. Ukiangalia kwenye assist he's there. Angalia namna ambavyo ana uwezo mkubwa wa kudominate mechi pia yuko hapo unamuona, ingawa kwamba Azam FC hawajakuwa na msimu mzuri. So kwangu mimi nadhani nikiashiria mambo mengine yote nitampa, kwa mimi sasa binafsi nitampa Faisal Salum Abdallah Feitoto.